Hali gani mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe na karibu sana kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa twende moja kwa moja kwenye neno la himizo. Nasoma neno la himizo kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 16. Wafalme wa Pili sura ya 17 na mstari wa 16. Biblia inasema, wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umeketi enzini yote, wewe umeketi juu zaidi. Tunakuabudu, tunakusujudia, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine tunaweza tukamlinganisha na kumfananisha na yeye. Wewe uliyekuweko, uliyeko na utakayekuja, tunakuabudu. Wewe unayestahili sifa zetu, unayestahili maabudu yetu, tunakuabudu. Na hata tunapopokea hili neno lako, wacha likalete utofauti katika maisha yetu, wacha likalete mabadiliko, maana hili neno ni uhai wako, ni uzima Mungu wetu. Wacha kukawe na uzima, wacha kukawe na pumzi mpya kwa huyu mtazamaji, kwa huyu msikilizaji, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na hili neno tunaona kwamba ni wakati wana wa Israeli, Biblia inatuambia vizuri zaidi kwamba waliacha amri za Mungu, na katika amri za Mungu, Mungu alikuwa amewaambia msiinamie miungu mingine, msiwe na mungu mwingine ila mimi, wala msiabudu mungu mwingine ila mimi. Hiyo ni sheria Mungu aliwapa wana wa Israeli, na ndio maana Mungu pia katika zile sheria alizowapa wana wa Israeli pia aliwaonya dhidi ya kuoa kutoka mataifa mengine, maana alielewa kwamba watakapofanya vile basi tamaduni zao au kumcha Mungu kwao kutakuwa contaminated au kutachafuliwa, na wale watakaooa kutoka yale mataifa, wale wake wale waume watawashawishi kulingana na mahala wametoka, na sana sana iwapo ni kuoa wanadada kutoka mataifa mengine. Wale wanadada tunaposoma katika historia ya wana wa Israeli, wakati wote wana wa Israeli walioa kutoka nje ya Israeli, wale dada au wake waliowaleta walibadilisha mioyo yao ikaenda kinyume na Mungu, wakaanza kuabudu miungu ya mahala walitoa wake zao. Na hapa ni mfano mzuri, tunaona Biblia inatuambia wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakazifanyizia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera, wakaliabudu jeshi lote la mbinguni, wakamtumikia Baali. Hapa tunaona wana wa Israeli wanaabudu miungu mingine, na hapa Biblia inatuambia vizuri zaidi kwamba walimgeuka Mungu, waliogeuka Mungu, wakaacha kumwabudu Mungu na wakaanza kuabudu vitu vingine, na ambapo tunaambiwa ni Baali, mungu wa uongo. Na hivyo unapoangalia ili neno Baali linamaanisha Bwana, linamaanisha Bwana. Kwa lugha ya Kiingereza inamaanisha the Lord ama Master. Kwa Kiswahili ili neno linamaanisha Bwana. Na tunaona Yesu Kristo alipokuwa anafunza, anakuwa anazungumza, anasema hauwezi ukawatumikia mabwana wawili. Who is your master? Ni nani bwana yako? Hauwezi ukawatumikia mabwana wawili. Na cha kushangaza ni kwamba ule Yesu Kristo ule wakati akasimamisha Mungu upande mmoja na akasimamisha pesa upande mwingine.
Kwa hivyo pesa inaweza kuwa ikawa bwana katika maisha yako iwapo hauko makini, iwapo utaziacha amri za Mungu. Amri ya Mungu ni kwamba tusipende pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ya pesa, tumeonywa dhidi ya tamaa ya pesa. Hapo ndipo watu wamegeuka wakaacha Mungu, wakaanza kuabudu sanamu, kwa sababu wengi wanaoabudu sanamu hawaabudu kwa sababu wanataka kuabudu tu. Kwa sababu zile sanamu zimewaahidi mali, zimewaahidi pesa. Na ndio maana hata yule mwovu shetani, hata kizazi tunachoishi siku ya leo, anatumia pesa zaidi kuwaondoa watu katika sheria za Mungu, kuwaondoa watu kumwabudu Mungu wa kweli na kuanza kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo angalia hapa, hili neno Baali linamaanisha Bwana. Na hivyo dhambi ya wana wa Israeli haikuwa tu kuinamia sanamu, haikuwa tu kuinamia sanamu, bali ilikuwa yani, wana wa Israeli walipeana mioyo yao, walipeana muda wao na wakati wao, walipeana tumaini lao na imani yao kwa kitu kingine, kwa miungu mingine, lakini si Mungu wa mbinguni na aliyewaumba, aliyeumba mbingu na nchi. Hao wana wa Israeli wakapeana mioyo yao, wakapeana muda wao, wakapeana imani yao kwa miungu mingine ya Baali, badala wampe Mungu aliyewaumba, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa, nani au nini Bwana juu ya maisha yako? Ni nini hicho au ni nani huyo amefanyika Bwana juu ya maisha yako? Wana wa Israeli wakaacha Mungu aliyeumba mbingu na nchi, wakapeana mioyo yao, wakapeana muda wao, wakapeana imani yao kwa Baali, wakaabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hata siku hii ya leo, msikilizaji na mtazamaji wangu, sisi pia huenda hatutainamia au hatujainamia miungu mingine kwa kuonyesha watu kuona tukiinama, lakini kuna njia nyingi na ambazo tunaweza tukainamia miungu ya leo, miungu mingine na ambao sio Mungu wa mbinguni aliyeumba mbingu na nchi. Ebu jiulize hivi, ni nini umekipa moyo wako? Ni nani umempa moyo wako? Ebu jiulize, ni nini hicho unachoamka asubuhi? Nini hicho na ambacho iwapo kinaondoka katika maisha yako kinakupea stress? Nini hicho kinakufanya uwe na huzuni? Nini hicho kinakufanya uwe umeboeka iwapo hakiko katika maisha yako? Nini hicho au nani huyo unahisi kwamba hauwezi ukaishi bila? Bwana Yesu asifiwe. Ni maswali tunafaa kujiuliza, kwa sababu ukijibu yale maswali utagundua, wow, Benson, mimi nimeinamia miungu mingine. Maana labda hata miungu mingine ni televisheni, miungu mingine ni biashara yangu, miungu mingine ni kazi yangu, miungu mingine ni watoto wangu, ni mke wangu, miungu mingine ni vitu na ambavyo vimechukua muda wangu, vimechukua moyo wangu na vimechukua imani yangu. Na ndio maana Mungu akasema, na laaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu na ambaye moyo wake umemwacha Mungu. Ndio maana Biblia imesema vile, maana hiyo ni ishara ya kuondoka kumwabudu Mungu na kuinamia sanamu. Wakati wote utajipata umepeana imani yako kwa kitu kingine, iwe ni pesa. Kuna watu wanaamini pesa ndiyo, hata Biblia inasema vizuri zaidi, pesa ndiyo suluhu ya kila jambo, na ndiyo maana Biblia inatuonya dhidi ya kuwa na tamaa ya pesa, maana tamaa ya pesa ndiyo mbaya, pesa si mbaya. Kuna watu wanaamini pesa, kuna watu wanajua ninaweza nikafanya chochote maana niko na pesa, na ndio maana Mungu siku hizi anafanya mambo yanakuwa ya ajabu, kwa sababu inafika wakati hizo pesa haziwezi zikakusaidia. Natumia tu huo mfano. Na hivyo hebu angalia nini hicho umekipa moyo wako, Nani huyo umempa moyo wako? Nini hicho umekipa wakati wako? Nani huyo umempa wakati wako? Nani huyo umempa imani yako? Nini hicho umekipa imani yako? Basi naweza nikakujibu, huyo ndio amefanyika Mungu wako. Hapo ndipo unainamia sanamu. Na ndio nikakuuliza, hata ni kama ni simu yako, simu yako ndio unaamka nayo, ndio unalala nayo. Ukiamka kitu cha kwanza ni simu. Simu imefanyika miungu, imekuondoa kwa Mungu, imeondoa moyo wako kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anakuwa anazungumza na kanisa Efeso, analiambia niko na jambo moja dhidi yenu, upendo ule wa kwanza. Jinsi mlivyonipenda amnipendi hivyo. In simple, sasa nimeona mioyo yenu iko kwa vitu vingine. Sasa nimeona mmepea wakati wenu vitu vingine. Sasa nimeona mmepea imani yenu vitu vingine. Na ndio maana Mungu ako kinyume na wao. Na hata siku ya leo wana wa Israeli Mungu alikuwa kinyume na wao, maana walichagua kuabudu Baali. Na ndio maana wakati wote Mungu alikuwa anawaondokea na wanachukuliwa mateka, wanateswa kwa sababu walimuondokea Mungu, kwa sababu walichagua miungu mingine. Siku ya leo tunaweza tukabadilisha maisha yetu kwa kuchagua kumwabudu Mungu pekee, kuchagua kumpa Mungu moyo wetu, kuchagua kumpa Mungu wakati wetu, kuchagua kumpa Mungu imani yetu. Usiruhusu vitu kama simu vichukue muda wako na Mungu, vichukue moyo wako na Mungu. Social media, unapata vitu na ambavyo vimechukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Hiyo ni njia moja ya kuinamia sanamu. Kuna watu ndio wameokoka, lakini when it comes to money, sijui mbona nimeamua kutumia ule mfano. Inapofika wakati wa pesa, au watu wanageuka. Unatafuta yule Ben mchungaji, unakosa, maana pesa zimetokea, kwa sababu mioyo yao imepeanwa kwa pesa, hawako tena kwa Mungu. Na ndio maana wanauza nafsi zao, ndio maana wanauza watu, wanatoa dhabihu, watu wanakufa kiolela, maana mioyo yao iko kwa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia nini hicho kimechukua sehemu ya Mungu katika maisha yako. Nini hicho unapenda kukifanya? Hicho ndicho kimechukua moyo wako, hicho ndicho cha muda wako, hicho ndicho kimechukua imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hizo vitu simu, hizo vitu televisheni, movie, zinaweza kuwa zikaonekana si sanamu, lakini ni sanamu, maana zimechukua moyo wako, zikachukua muda wako na Mungu, na zikachukua imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia hapa katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inatuonya zaidi, inasema hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Tumesoma Israeli waligeukia Baali, wakatengeza sanamu dama, wakaanza kuinamia, wakaanza kufanya ibada za sanamu. Na hapa Paulo anapoandikia hili kanisa la Wakolosai analiambia vizuri, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati. Angalia, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Hebu jiulize, umekuwa ukishiriki katika ibada za sanamu? Uko kanisani lakini uko divided. Mungu anatuonya, anatuambia nyinyi si moto wala nyinyi si baridi, nitawatema. Ndio maana tunahangaika na tuko kanisani, maana tunashiriki katika ibada za sanamu. Uko kanisani umeishi katika uasherati, unashiriki katika ibada ya sanamu, kumaanisha kuna sanamu unayoinamia. Uchafu uko kanisani, uchafu ni ibada ya sanamu. Tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Paulo anaonya ili kanisa la Wakolosai, kunradhi, ili kanisa la Wakolosai analiambia vizuri, ndio tuko hapa duniani, lakini angalieni zaidi, msishiriki katika usherati, msishiriki katika uchafu, tamaa mbaya na mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Wana wa Israeli waliacha sheria za Mungu. Unapoacha sheria za Mungu utashiriki katika uasherati. Unapoacha sheria za Mungu utaanza kuwa na tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, na hiyo ni ibada ya sanamu. Na ndio maana Yesu Kristo anatuambia hivi, anatuambia iwapo unanipenda, ili ndilo upendo, mimi niliwapenda, lakini ili mnipende na mdhihirishe mnanipenda, basi zishikeni amri zangu. Mkizishika amri zangu ni ishara kwamba mnanipenda, na mkinipenda naye Baba wangu wa mbinguni atawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni dhihirisho kwamba tunainamia sanamu, tunashiriki katika ibada za sanamu kwa sababu hatutaki kumpenda Mungu. Tumepeleka upendo wetu kwa vitu vingine, na kumpenda Mungu ni kulisoma neno lake, kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia, angalia hapa, angalia hapa kidogo tu tukimalizia. Mungu hataki chochote kile kishindane na yeye kuhusiana na moyo wako. Mungu anataka moyo wako. Ndio maana Biblia inasema mtakaponitumikia, utakaponitafuta na moyo wako wote utanipata. Kusiwe na sehemu moja inainamia Baali, inainamia sanamu. Mtakaponitafuta na mioyo yenu yote mtanipata. Kwa sababu Mungu anataka moyo wako wote. Mungu hataki uwe umegawanyishwa biashara. Mungu kama ni huduma anataka huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana angalia hata watumishi wa Mungu, those who are devoted full time ministry, Mungu anawalipa, maana mioyo yao haigeuzwi na chochote. Lakini sisi angalia wengine wameshiriki, ndio ni watumishi wa Mungu, ndio wewe ni Mkristo, lakini unayehusika katika biashara na ambazo zimekuondoa, zimechukua moyo wako, zimechukua muda wako, huo ni waabudu wa sanamu. Mungu hataki mashindano. Mungu anataka yeye pekee asalie Mungu katika maisha yako. Mungu anataka yeye pekee asalie katika moyo wako. Na hivyo siku ya leo, chukua wakati wako, chukua hizo dakika zako mbili tatu, uchunguze moyo wako. Nini hicho kimefanyika Bwana katika maisha yako? Na ukigundua kunacho, basi tubu, rejea kwa Mungu, jitoe kamilifu kwa Mungu, surrender all to God. Fanya maamuzi ya kimakusudi, fanya mabadiliko, badilika kimakusudi. Na hivyo, kwa mfano mzuri, tumia muda mchache katika simu yako, tumia muda mwingi katika kulisoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu. Fanya kimakusudi kumfanya Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Ninamalizia na kukusomea katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 na 21. Mwandishi wa hichi kitabu anakuwa anazungumza, anasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli wa uzima wa milele. Na mstari wa 21 anasema, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Nao unayenitazama, linda nafsi yako na sanamu, isichukue sehemu ya maisha yako, maana ikichukua sehemu ya maisha yako utaanza kuinamia sanamu, na Mungu hana haja na wewe. Mungu hashindani na yeyote. Mungu ametuambia tumchague tu awe Mungu wetu, tumpende na moyo wetu wote, tumpende na akili zetu zote, tumpende na nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Tukimpenda Mungu, ndio maana hiyo ndio amri kuu. Mpende Mungu wako na moyo wako wote na akili zako zote na nguvu zako zote. Na ya pili iko sawa na hiyo, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe, maana ni sheria ya Mungu. Unapompenda Mungu, hakuna chochote kile na ambacho kitakuwa Bwana juu ya maisha kwako. Mungu pekee ndiye atasalia kuwa Bwana. Si Mungu atusaidie. Labda uko pale unanitazama na unasema, Mchungaji Benson, mimi ili nimegundua kupitia ya mahubiri siku ya leo, nimegundua kuna Bwana mwingine nayeabudu. Nimegundua nimekuwa nikishiriki katika ibada za sanamu, na siku ya leo ningependa Kumrudia Kristo. Ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Kristo, omba hili ombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari nimeanza siku ya leo, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa kunena nasi na kutukumbusha kwamba iwapo hatuko makini, huenda tukajipata tumeabudu miungu mingine, huenda tukajipata tumeshiriki katika ibada za sanamu. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, ili neno lako limekuja litukumbushe kwamba wewe Mungu wetu, tunahitaji kukupa moyo wetu wote, tunahitaji kukupa wakati wetu wote, tunahitaji kukupa amani yetu yote, imani yetu yote. Mungu wetu mfalme mkuu na mtakatifu, tusamee mara kwa njia moja au nyingine tuligawa mioyo yetu, tukawa kwako na tukawa kwingine. Tunaomba ukatusamee mfalme mkuu na mtakatifu, na ukatupe uweza na nguvu Mungu wetu ya kukutumikia wewe pekee. Tupe tamanio la kusoma neno lako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tufundishe kufuata njia za Mungu, tufundishe kumpenda Mungu, tufundishe kulishika neno la Mungu, sheria zake. Na hivyo tukishika sheria zake ni kumpenda, na ni wewe Roho wa Mungu naye tusaidia, tusaidie, tunajisalimisha kwako, tusaidie kuanzia siku ya leo kwa utukufu wa jina lako. Kuna wana ambao wameokoka siku ya leo, wamerejea katika njia zako Mungu wetu. Baba kawadumishe, Baba kawasaidie kupitia Roho Mtakatifu, acha kawasaidie, kawafundishe na kawasaidie zaidi, wasishiriki katika sanamu za ibada za sanamu, wasinamie sanamu, kwa utukufu wa jina lako Mfalme mkuu na mtakatifu. Jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante maana umekuwa Mungu, ni asante maana umekuwa mwema kwetu. Jidhihirishe katika maisha yetu ya kila siku, jitukuze katika maisha yetu ya kila siku. Tubariki Baba, tuongoze Baba, tuinue Baba, maana kuinuliwa kunatoka kwako Baba. Mungu wetu, mali zinatoka kwako. Katubariki, katutajirishe Baba, kanyoshe mapito yetu. Walio wagonjwa Mungu wetu, tunatangaza uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Waliofungwa tunatangaza kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha watu wako Baba wakatembee katika uhuru wako, wakatembee katika uelewa wako, wakatembee katika ushindi, wakatembee katika baraka, wakatembee katika kuinuliwa na wakatembee katika kutawala, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ile neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, Jumatano hii ya leo, na hivyo hapo kesho pia tutaliangalia neno la Mungu na ambalo najua litakuwa la baraka zaidi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Ili neno lake Mwenyezi Mungu limekuwa la baraka kwako, unaweza ukatoa sadaka zako na Mungu atakubariki, na unatoa kupitia M-Pesa line 0792593648, 0792593648. Mtolee Mwenyezi Mungu kwa 0792593648 +254 792 593648. Hizo nambari unaweza ukatumia kuniandika ujumbe mfupi. Umeokoka, niandike ujumbe mfupi, nitashukuru zaidi. Ni hitaji la ombi unataka tuombe kwa pamoja, tafadhali andika hapo, weka ujumbe wako pale. Kuongea na mimi ndizo nambari zangu, na Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.